International tunaondokea pale maandishi matatu, tunakutana ya huko huko, tunakutana rapa mmoja mweusi mwenyewe, rapa mwenyewe mkali, ambapo ma legend wote wamesema dogo anafaa kuitwa, yani anafaa anafuata nyayo zetu.
Huko huko.
Unajua kina Dr. Dre wanasema dogo hatari, Eminem mwenyewe anasema hatari, marapa wenzake wote kina Travis Scott, kina nani, kina wote wanamkubali, hata Drake mwenyewe anamkubali. Tusema tu wana beef pamoja. Namzungumzia KENDRICK LAMAR mwenyewe ambaye anatamba na tour yake ambayo sasa hivi hayuko nchini Brazil, juzi kati huko Mexico wapi. Bwana, kwenye Billboard chart tumzungumzia Mondi kwamba ameingia, yeye Mondi ameingia Billboard chart, yeye KENDRICK LAMAR anatoka Billboard chart na ngoma yake inaitwa Luther ambayo imeshirikisha SZA ambayo ilipatikana katika albamu yake ya Genius album.
Oa.
Kwa mashabiki wa Drake wameshangilia sana, unajua.
Ngoma sana.
Na Billboard bwana ni wanaangalia kwamba KENDRICK LAMAR amekaa ndani ya wiki 81 ngoma yake. Kwa hiyo imekaa sana pale, wanaangalia kama ngoma ambayo inajirudia sana au imesikizwa sana. Kwa hiyo ina na kupanda na kushuka. Kwa hiyo baada hivyo wanaachia space kwa ngoma zingine zipande, yeah man.
Yeah. Kipande ya.
Kwa hiyo amekaa takriban wiki 81. Kwa hiyo bwana inatosha.
Noma sana.
Tokea Machi mwaka jana 2020 toka albamu yake GNX, na sasa hivi anaendelea tu na show yake ya Super Bowl. Kwa hiyo sit down, tupishe mtu mwingine aingie, ya man, na vitu kama hivyo.
Si ndio?
Oscar legend muda wote, na hii ni message kwa wasanii ni kwamba Oscar top, yaani so kupanda na kushuka, Do Success haiko juu top kabisa, lakini down.
Kabisa kabisa, kuna time lazima kidogo mambo ya mbanga zishuke kwanza, kuna time lazima mambo yakae sawa. Huyo hapo huyo.
Ne-Yo alikuwa msanii ambaye tunamsikiza sana, kina Ne-Yo, kina Usher Raymond amekuja sasa hivi nafasi kwa wengine, ya walikuwa kina Tupac, walikuwa kina nane, walikuwa kina Jay-Z, walikuwa top kina 50 Cent, lakini sasa hivi amepisha kina KENDRICK LAMAR, kina Drake ndo wanatamba kwenye game ya.
Sasa hivi nafasi kwa wengine ni kitu ambacho kinawezekana kwamba yote tokea. Cool.